Hadithi ya Hudhaifa bin al-Yaman radhiyallahu anhu anasema, kana an-nasu yasaluna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam 'anil khairi wa kuntu as'aluhu 'anil sharri makhafatan yudrikani. Walikuwa watu wakimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kunako mambo ya kheri, na mimi nikawa nikimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kunako mambo ya shari. Sababu ya kufanya hivyo kuwa nikiulizia shari ni mimi nisije kuingia katika hizo shari. Akasema Hudhaifa, faqultu ya Rasul Allah, inna kunna fi jahiliyatin wa sharr فجاءنا الله بهذا الخير فهل بعد هذا الخير من شر؟ Ewe Mtume wa Allah, sisi tulikuwa katika jahilia, ujinga mkubwa tulioukuta kwenye jamii yetu, tukaurithi kwa wazee wetu. Tulikuwa katika uovu, ni watu tusiokuwa na dini. Fajaana Allahu bihadha alkhair, Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea khairi hii, ukatuletea Uislamu, ukatufundisha, tukajua tofauti ya tauhidi na shirki, tukajua tabia nzuri kunako tabia mbaya, tukajifunza vitu vingi sana katika dini hii. Sasa ninauliza, fahal ba'da hadha alkhairu min shar, hivi baada ya hii kheri tulionayo patakuwa na shari? Qala na'am. Mtume akamwambia ndiyo, patakuwa na shari. Na Hudhaifa radhiallahu anhu hakuuliza shari gani itakayokuwapo, kwa sababu kabla mtume hajaja walikuwa katika jahilia na shari, na kama walikuwa katika jahilia na shari na leo wameingia katika nuru ya Uislamu na Sunna, alafu wanauliza shari itakuja, ambie ndiyo. Hakuna haja ya kuuliza shari kwa sababu anaijua shari na aliishi katika shari kabla ya kheri. Lakini akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa hal ba'da dhalika sharru min khair? Akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa hal ba'da dhalika sharri, baada ya hiyo shari uliyoizungumza kuwa itakuja, kuna kheri itakayokuja tena? Qala na'am. Mtume akamwambia ndiyo, kheri itakuja. Wa fihi dakhan, na hiyo kheri itakayokuja haitakuwa kheri safi kama ile kheri ya mwanzo, ni kheri ambayo ndani yake itakuwa na dakhan, itakuwa ina uchafu, itakuwa ina ukungu, haitakuwa kheri safi kama ile kheri iliyokuja nayo mimi, lakini itakuwa inaitwa kheri na itakuwa ni kheri. Akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama dakhanuhu ya Rasulullah, hiyo dakhani itakayokuwa katika kheri ni nini, ni ipi? Qala, Mtume akamwambia, qaumun yahduna bighairi hadi, ni watu watakuwa na miongozo isiyokuwa miongozo yangu. Katika riwaya iliyotajwa katika Sahihu Muslim kukawa kuna ziada, qaumun yastannuna bighairi sunnati wa yahduna bighairi hadi. Manake watu Wataacha muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na watafata miongozo ya viongozi wao, miongozo ya jamii yao waliozoea, miongozo ya wale ambao wamewaona wao kuwa ni bora kuliko Mtume sallallahu alayhi wasallam. Taarifu minhum wa tunkir, kwa wao utayatambua baadhi ya mambo ni mambo ya sawa, lakini mengine utakanusha haya mambo si mambo ya sawa. Unaweza ukadhani hali hii ipo katika upande labda wa watu wa bid'a na watu wa ahwa, lakini hii hali inaweza kuwapo katika safu, inaweza kuwapo katika safu, na watu wenye macho na uelewa wakashindwa kupambanua, lakini wengine ikawatia mashaka katika vifua vyao, kuna hapana, njia hii sio njia sawa sawa. Na hili nitalitolea mifano huko mbele ili kuweza kueleweka vizuri. Kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tarakana ala almahajjati albayda, ametuacha katika njia nyeupe. Yani sisi hatuna jambo la kutengeneza, kila kitu tumeshatengenezewa, ni sisi kufuata njia tu. Lakini kuna baadhi ya wakati njia hiyo inakuwa ndefu, inachosha na hauwezi kuistahamilia, unapita njia ya mkato. Na kwa kupita kwako hiyo njia ya mkato unashindwa kuyafikia malengo, kwa sababu njia uliyoipita sio njia sahihi ya kukufikisha katika malengo. Na katika vitu wanahusia ahlul ilmi, baada ya kuwa wewe umepata ilmu ya jambo na ukalijua hilo jambo kwa dalili zake za kisheria, unawajibika pia vile vile kujua hali ya mtu unayezungumza naye, ni namna gani utazungumza naye ili yakuelewe katika lile unalomwambia. Lakini lazima ujue njia itakayokufikisha wewe kwenye makusudio. Unataka umfikishe wapi huyu mtu unayezungumza naye? Lengo la wewe kumfikishia haya unayotaka kumfikishia, lengo lako umfikishe wapi huyu mtu? Na ni lazima mtu kuijua manhaji ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kila hatua anayoiendea katika mambo yake ya dini. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akaizungumza dakhan ambayo iliyo ndani ya kheri, shari, mabaya yaliyo ndani ya kheri ni watu kuuacha mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kushika miongozo isiyokuwa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Linaweza kuwa jambo ni zuri dhahiria yake, lakini kwa sababu muongozo uliotumika sio, jambo lile linakuwa halina uzuri tena na linakosa kheri jambo hilo. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoizungumza kheri hiyo itakayokuja baada ya kheri ya kwanza, Hudhaifa akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada ya hiyo kheri patakuwa na shari? Fahal ba'da dhalika alkhairu min shari, hivi baada ya hiyo kheri patakuwa na shari? Qala na'am. Mtume akamwambia ndiyo, patakuwa na shari. Duatun ila abwabi jahannama, shari yenyewe ni walinganiaji Watakaokuwa kwenye milango ya moto wa Jahannam. Man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha, atakayewaitikia katika lile wanalolilingania watamtupia kwenye moto, watamuingiza motoni.